Majina naitwa Oswin David, ni daktari ngazi ya MD. Kuna umuhimu wa kufanya check up kabla hujaelekea kufanya mazoezi kwa maana ya gym. Generally tunafanya vipimo kwa kuzingatia vitu vitatu. Moja, kuangalia fitness yako ya kile ambacho unaenda kufanya kwenye gym mazoezi, namaanisha kwamba mwili wako, je, uko physically fit kuhandle mazoezi ambayo unaenda kufanya. Hapa mara nyingi tunafanya vipimo kadhaa, lakini vipimo common ambavyo tunavifanya ni vile vipimo vya moyo, yani kuangalia cardio status, kwa sababu kuna wengine ambao wana changamoto za moyo ama bado moyo wako hauko fiti vizuri, utashindwa kuhandle mazoezi ambayo kidogo yanahitaji nguvu sana. Lakini pia kuna vipimo vya kuangalia respiratory status yako, inamaanisha upumuaji. Upumuaji, uwezo wako wa mapafu kuhimili mazoezi. Pia tunaangalia uwezo wako wa ini kuhimili hizo mazoezi ambayo unaenda kufanya ambayo yatahitaji nguvu sana. Lakini kuna vipimo pia vingine generally vya damu kama full blood count, analysis nzima ya damu kuangalia status yako, kama kuna changamoto zozote za kwenye damu ambazo zinaweza kuwa detected mapema sana. Tunaweza kuangalia pia hormone. Kuna wengine wanaangalia testosterone ya sasa kwa wale ambao wanatengeneza mwili, yani kumaanisha bodybuilding. Lakini pia tunaangalia status ya figo, vipimo vya damu kwa kuangalia status ya figo, kwa sababu siku hizi modern gym zinahitaji pia supplement ambazo wengi wanazichukua, supplement kama multivitamins, supplement kwa ajili ya kuboost muscle bulkiness yako, na zingine za kwa ajili ya ujengaji mwili. Lakini pia kama unafanya gym ili kupunguza labda uzito, mafuta, tuwaga tunafanya vipimo vile vya tunaviita lipid profile, yani kuangalia kiwango chako cha mafuta ili ujue kama unaanza mazoezi ulianza na mafuta labda zile lehemu zale mafuta mabaya mwilini, kuanzia hapa na ulivyofanya kwa kiasi gani imeweza kupunguza mazoezi yako. Hii inakusaidia kukupa follow up nzuri kabisa ya kujua kwamba target yako ni hivi na mazoezi unayofanya pia yanakusaidia. Lakini pia kwa pointi nyingine ambayo pia ni muhimu, ni vizuri pia kufanya vipimo regular check up ili kujua potential issues ambazo zinaweza zikakunyemelea, tunaita screening tu. Unaweza usiumwe lakini ukafanya screening, vile vipimo vya awali kudetect magonjwa ambayo yapo katika stage ya awali. Unaweza kupima uzito, unaweza kupima vipimo muhimu vya utendaji mwili, tunamaanisha vital sign, kwa mfano blood pressure, mapigo yako ya moyo, uwezo wako wa mapafu kusambaza oxygen kwenye damu, na vipimo vingine ambavyo vinahusiana na screening zako ambazo zinaweza zikakuonyesha kwamba je, una ene changamoto ambazo mbeleni zinaweza kugeuka kuwa magonjwa. Hii inakusaidia pia kuweza kupambana na changamoto ambazo hazijafika katika stage ambayo hatari. Muda mzuri wa kufanya mazoezi actually inategemea na mazoezi yako ambayo unafanya. Hakuna time ambayo unasema time limit hapa ni muda mzuri. Kuna wengine wanaweza kufanya mazoezi asubuhi, wengine wanaweza kufanya mchana, wengine wanaweza kufanya jioni, lakini mchana hatupendi kwa sababu maybe ya hali ya hewa sio nzuri ya jua. Wengine wanafanya asubuhi kwa sababu asubuhi umeamka, mwili kidogo unahitaji kidogo physical activity ili ujitune katika hali ya kawaida. So mi naweza kusema inategemea na wewe unafanya mazoezi gani, unafanya mazoezi ili kupunguza nini, na muda wako pia na ratiba zako pia zinasemaje. Sawa? Cha muhimu tu ujue kwamba target yako ambayo unaenda kufanya mazoezi ni nini. Kama unataka kupunguza uzito, kiwango cha mafuta mwilini, kuimprove fitness level yako ya upumuaji, fitness level yako ya mwili kiujumla, kujenga muscle, kuongeza muscle, and mengine ya kiafya ambayo tunashauri sana kama madaktari. Nimeona kesi nyingi sana za watu wana collapse, unakuja unaangalia nakuta moyo ume Umecollapse, ume shut down kidogo, lakini pia kabla hujajiinvolve kwenye activities zile ambazo zinahitaji nguvu kama mazoezi gym, ni vizuri kupima fitness level yako na vipimo kadhaa ili kujua kama uko fit, na hiyo pia inakusaidia trainer wako aweze kujua unahitaji mazoezi mepesi, mazoezi ya wastani au mazoezi mazito, kulingana na wewe mwili wako ulivyo, kwa sababu kama una changamoto za magonjwa ya moyo, ukijihusisha na mazoezi ambayo yanahitaji nguvu kidogo, lazima moyo wako utashindwa kuhimili kile ambacho unafanya. Matokeo yake mtu anazimia, anapelekwa hospitali, moyo unakuwa umezidiwa uwezo wa kile ambacho yeye anataka. Ndio tunasikia mtu ana faint, heart failure sometime, au kwa wengine wale ambao wanaingia gym moja kwa moja wanaanza na mazoezi pamoja na kuchukua supplements. Supplement hizi ni dawa, mara nyingi zinakuwa zinaenda sambamba na mazoezi, labda kwenye kuongeza mwili kidogo, kutengeneza mwili ama kuboost mwili immunity yako. Lakini kumbuka, dawa zozote ambazo unachukua, unazimeza, unatumia, zinataka uwe na status nzuri ya ini, ambayo ini inafanya detoxification, inamaanisha kwamba zinachuja takataka ya kile ambacho wewe umekiingiza mwilini. Alafu pia inahitaji status nzuri ya renal, yani kumaanisha ndio figo yako iwe vizuri sana, kwa sababu figo mwisho wa siku ndio inayoondoa hizo takataka kutoka kwenye mwili kwenda nje. So kabla hujajiinvolve kwenye mambo ya gym pamoja na supplement, ni muhimu pia kupima status zako za figo na ini, kwa sababu kuna kesi mtu anatumia hizo supplement ambazo anapewa kwenye gym bila kujua kwamba ana changamoto za ini ama figo. Mwisho wa siku anapata liver failure pamoja na renal failure, inamaanisha ini inafeli au pamoja na figo kufeli baadaye huko mbeleni. So naweza kusema pia madhara yako makubwa sana. Na madhara mengine pia nadhani huwezi kujua target zako unataka kufanya nini kama huwezi kufanya vipimo. Kwa mfano labda unataka kupunguza lehemu kwenye mwili, mafuta hizo, unataka kuimprove cardio yako, status ya mwili, respiratory status ya mwili, pamoja na vitu vingine BMI. Sasa kama hujafanya vipimo, sidhani kama unaweza kujua kwamba umetoka wapi, unaelekea wapi. So madhara yanakuwa hujui chochote ambacho unafanya kinachokusaidia. Sababu mazoezi sio tu kufanya mwili uwe active utoke jasho, hapana. Ni kuimprove vitu vingi mwilini ambavyo wewe unavihitaji vya kiafya. Mazoezi ni afya. Kuna umuhimu mzuri sana wa kufanya routine check up ya mwili wako kabla hujafanya mazoezi kwa sababu ambazo nimezielezea. Umeona? Moja ni screening ya mapema ya mwili wako kujua kama una potential issues za mwili ili uweze kudhibiti mapema, lakini pia inakusaidia pia wewe mwenyewe kujijua kama ulikuwa tayari una magonjwa fulani ya kwenye mwili. Inakusaidia pia kupanga pamoja na trainer wako kwamba je, unahitaji mazoezi gani na mazoezi yenye uzito kiasi gani, mepesi, ya wastani ama yale magumu kabisa, ili kukuepusha na changamoto nyingi sana ambazo zinaweza kukukuta wakati unafanya activities ambayo haifiti na status ya mwili wako katika kipindi hicho. Lakini ya mwisho pia ni ufuatiliaji, follow up tunaita. Kama unapima ndo unaenda kufanya mazoezi yako, unafanya check up ndo unaenda kufanya mazoezi yako, nadhani utakuwa una track nzuri sana ya afya yako kuanzia ulipoanza mazoezi mpaka katika kipindi ambacho umepanga kumaliza mazoezi, au unaweza kufanya katika interval ya kiasi fulani pia kuangalia. Kwa mfano labda kwa wagonjwa wale wa sukari tunawaambia wawe physical active, wafanye mazoezi kidogo, si ndio, kama kupanda ngazi, kukimbia. Lakini overall target ni sisi tunataka au wagonjwa wa burn zile extra lipid ambazo zinakuwepo mwilini, hizo nani lehemu, mafuta mabaya ambayo yapo kwenye mwili. So kama ukifanya vipimo mapema, unajua kabisa kwamba mafuta yako yalikuwa hapa, baada ya kufanya activities zako za mazoezi, ukapima katika muda fulani ambao umepangiwa na daktari wako ama na trainer wako, unajua kabisa ulipotoka, ulipofikia, jinsi gani nguvu kazi gani uweke wapi. Kwa hiyo inakusaidia pia kwenye kupanga afya yako. So Kuna umuhimu mkubwa sana wa kufanya checkups before hujaanza specific hizo gym activities ambazo unataka kufanya.